Moja, mbili, cheers. Makofi na vigelegele. Alafu tunaanza kushushia kidogo kidogo kupata roho. Jamani, makofi na vigelegele bwana.
Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana kwa ushirikiano mlioonyesha. Mwenyezi Mungu awabariki.
Eh, ah.
Mnaenda tu pale. Kadi ziko tayari. Ah, nasikia kadi. Kwa hiyo
Kanichekesha tukamsemesha mingine
Mahaba yako matamu hakika wanipendeza. Peke yangu ni vigumu mambo kuyasongesha. Wewe ndo kismeti changu yangu yaninyokea.
Hamna.
Ikikismeti amenipa Mwenyezi, mimi nakula bata mimi kwa sana. Amini kwako baby sijiwezi mimi, kweli kwako nimedata sana. Happiness mwenzako nakosa pumzi, uba zako mizanichanganya. Unang'ara mwangu maisha, wachanua mwangu moyoni, nisaulishe ya zamani, maumivu siyatamani mimi. We kismati changu mimi, baby wangu mimi, hani wangu mimi, kwako baby tabani mwenzio. Ati nikorogea kianani, nizamishe hadi moyoni, niende kote duniani, sitaona chako kifani wewe. Hadhi yangu haipandisha chati, wanipa vitu adimu na nipetipeti. Mimi hadhi yangu haipandisha chati, wanipa vitu adimu na nipetipeti. Vinono na vitamu yote nitakupa, kamwe sitakudhulumu, utajifaidia wewe. Vinono na vitamu baby, yote nakupa, mi kamwe sitakudhulumu, utajifaidia wewe. Wala usione kwere yenye chumvi kujirambia. Tena chozi lako litoe kwa ulimi
Mambo ya nini PA?
Vinywaji, wanafamilia wako tayari, basi nitaomba niwasumbue kidogo, tuwapokee, tuwakaribishe, ingawa wao ndo wametukaribisha, ili tuendelee na mambo mengine. Wanakamati wengine, kamati ya mapokezi, naomba nisindikize wanafamilia.
Ni kwa neema tu au ni kwa neema tu au wewe au mtangulie bwana.
Hapa nilipo ni kwa neema tu.
Huyu mwambie huyo. Ingine nimetoka mbali.
Asante DJ. Asante. Amepima afya za familia, akapima na eneo la tukio ni Amo Pub, akasema mambo okay. Nitaomba watu wote tusimame kumlaki anayetufanya usiku wa leo tuwe eneo hili. DJ wangu taratibu kwa uhakika. Alafu cha kupendeza, alimopita mama mtoto kama alisikia anasema anamfuata mama, basi tunyanyue, tunaenda kumpokea malkia wetu, daktari wetu, muhitimu wetu. DJ twende kazi.
Hatari kweli kweli.
Bado sijaona bado. Makofi na vigelegele kwake. Vigelegele bado. Twende. Makofi na vigelegele kwake. Twende. Kamata DJ wangu. Moja. Alafu geuka upande wako wa kushoto. Upande wako. Jamani, makofi na vigelegele kwa Rehema pale. Ukiwa unatafuta maana halisi ya Rehema huwezi kufeli. Rehema maana yake ni nuru, na vile anavyong'ara, anavyomeremeta, Mwenyezi Mungu ametujalia na kuweka yako. I love you. Jioni ya leo tunampenda mtoto Rehema. Basi DJ yangu taratibu, naomba unigeuzie sasa. Rehema mgeukie pambe yake kwa shangilia. DJ tukaribishe. Asante. Basi popote kitu kimoja kwa ushirika huo, kwa kufanana huko, naomba msogelee mkatufungulie. Sogelea utepe. Alafu kwa Kiingereza ambacho nakijua mwambie shosti, karibu tufungulie jioni ya leo. Jamani, makofi na vigelegele baba. Basi kazi uliopewa ni ndogo lakini ni kubwa, ni ishara ya kutufungulia, kutuunganisha pamoja. Tuko ukumbini, tunashukuru Mungu kwa mafanikio ambayo umeyapata na jioni ya leo kutufanya tuwe hapa. Sogea karibu, tufungulie utepe, utukaribishe. Nitakuongoza kwa kuhesabia 1 mpaka 3. Nina imani kazi hiyo daktari tena unaiweza. Karibu. 1, 2, 3. Makofi na vigelegele kwake. Basi changu, naomba wakaribishe wapate Basi kwa heshima na taadhima, naomba niwakaribishe mchukue nafasi zenu. Wakati huo niombe kamati iweze kuja kutufungulia sherehe yetu, iweze kutukaribisha. Mheshimiwa, napenda kukutuita wakaribishe, wakatishe wakati kamati inajiandaa. DJ. Wawakilishi, kwa sababu idara ni nyingi, nitaomba mwenyekiti aje atufungulie, aje atukaribishe. Tunataka
Watumishi wako
yangu basi, bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mwenyekiti kwa mazoezi mawili, moja kutukaribisha, lakini zoezi la pili atawatambulisha kamati yake na pia atatufungulia sherehe. Karibu sana baba.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwanza naomba wote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hadi leo hii tunaivuta pumzi yake. Pili, naomba niwakaribishe wote kwenye hafla hii ya kumpongeza ndugu yetu Dr. Rehema Silim. Baada ya kusema hayo, basi naomba nitambulishe kamati yangu nikianza na mimi mwenyewe. Mimi naitwa Mwalimu Mbinga, ndio mwenyekiti wa kamati hii, na wenzangu watakuwa wanajitambulisha wenyewe.
Sherehe oye! Naitwa Mrs. Mwambiakale, niko kama mwenyekiti msaidizi. Karibuni sana.
Alaikum. Kwa majina naitwa Mwalimu Michael Milanzi, ni katibu wa sherehe.
Sherehe oye! Mimi naitwa Mr. Kumongo, kwenye sherehe hii mimi hapa mlinzi mlangoni.
Kristo. Salamu alaikum. Jamani, mmependeza. Asante. Kwa jina naitwa Mrs. Makota aka Mama Liberato. Kwenye kamati hii mimi ni katibu msaidizi. Karibuni sana.
Hamjambo? Mmeshiba? Mmeshiba kweli? Basi mimi sina haja ya kujitambulisha zaidi, kwa vile mmekula na mmeshiba, mnajua niko kwenye kamati gani ya vyakula. Asanteni, karibuni sana.
Kristo. Naitwa Elizabeth Pila kutoka Mnazi Mmoja.
Kristo. Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Rafaela Anga, ni mwenyeji wa Nyangao, lakini sasa nipo Kizaidi Mnazi Mmoja. Karibuni sana, tupo pamoja.
Bwana asifiwe. Jina langu naitwa Mwanahamisi Milanzi aka Mama Kombe. Niko kwenye kamati ya chakula, nadhani mmefurahia chakula.
Naitwa Bi Miriam Chilumba, mtunda fedha wa kamati hii. Asanteni sana.
Habarini za jioni.
Membe, niko kwenye vinywaji. Si mmeona wenyewe vinywaji eh?
Tu naitwa Isa Isa aka Nosha, nipo kwenye kamati ya vinywaji.
Kamati kujitambulisha, natamka rasmi sherehe imefunguliwa.
Kamati kujitambulisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwalimu huyu wa kudumu amefungua sherehe yetu. Makofi na vigelegele kwa kamati. Baada ya utambulisho na kukaribishwa, naendelea na utambulisho kwa picha za uhakika. Anaitwa Mwalimu Royo Digital Graphic, hajawahi kukosea, kameramani wetu Mwalimu Royo. Makofi na vigelegele kwake. Lakini baada ya utambulisho, napenda kuwashukuru wanafamilia wamiliki halali wa ukumbi wa Niamo Garden. Makofi na vigelegele kwa wanafamilia. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru watu wetu wa lishe ambao kwa idara walizosomea tumepata chakula kizuri. Makofi na vigelegele kwao. Walivyo wengi huwezi kuwa Mnazi Mmoja, Mama Dani ndo anawajua. Karibuni sana ndugu zangu kutoka Mnazi Mmoja, tunatambua uwepo wenu. Naomba unirudishie kamati tuendelee na majukumu mengine, lakini leo ni usiku wa rehema, daktari wa binadamu. Lakini kwa upande wa pili leo ni mkesha wa wananchi wa Tanzania, watu wa Yanga popote walipo, makofi na vigelegele wao. Basi mje wangu homa inatoweka. Makofi na vigelegele kwake. Ninamkaribisha kwa zoezi la utambulisho. Furaha alionayo nina uhakika hawezi kutusahau, atatukumbuka. Karibu sana kwa utambulisho.
Wakubwa shikamoni, wadogo habari zenu. Tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Dr. Rehema Silim. Hapa pembeni kwa na machoni wangu pacha mwenzangu ambaye anaitwa Felista Mkapa, huwa apungie mikono. Pia Slim, naomba wapungie watu mikono na kupenda sana. Vile vile asanteni, naomba wapungie mikono. Vile vile na mikono. Napenda kutambua uwepo wa dada zangu. Naomba kuwatambulisha wadogo zangu Margaret Martin, Sister Benjamin na Reni Benjamin. Naomba msimamo wapungie watu mikono. Napenda kuwatambulisha wafanyakazi wenzangu wa Mnazi Mmoja wote, Modesta Stambuli, Rema Abeli, Dr. Violet, Dr. Rukia, naomba wapungie watu mikono. Nasema asanteni na wakiji wote wa Nyangao, nashukuru na wapenda sana sana. Asanteni.
Asante kwa kufahamu na sisi tupo. Basi ninaomba tena na tena tujisikie tuko pamoja katika sherehe hizi fupi, lakini ni ndefu zaidi. Tunachokifanya jioni ya leo ni kumshukuru Mwenyezi Daktari Rehema, lakini wao waliishia njiani, wapo walioishia sekondari njiani, lakini Mwenyezi Mungu sio kwa mapenzi. Leo ndani ya ukumbi wa Niamo, DJ nisogezewa makua kwa burudani. Twende DJ. Wamakua vigelegele bwana wewe.
Meto meto, mbona mmetuachia peke yetu? Ndio wakawa wanashangilia yeye, kumbe sisi uwezo wa kucheza tunao. Sasa naomba tuwarudishe kwa kuwafuata, tunarudi nao, tunacheza nao. DJ nichanganyie makabila yote ya Tanzania. Twende kazi. Mjomba yeye ndo anayejua historia mzima. Mjomba ndo anayejua utundu wote wa Mpwawe, lakini mjomba ndiye aliyemwonyesha njia, unapita humu, na amemwahidi naye atakuwa mwanadiplomasia. DJ wangu, naomba ninyanyulie mjomba utusogezee ili aweze kutupa historia mzima ya Daktari Rehema Silimu. DJ mkaribishe mjomba.
Ya mpwa wangu. Rehema alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 5 1983 saa 7 mchana Nyangao hospitali Nyangao mpaka 1991. Alianza shule ya msingi Lindi Stadium 1992 hadi 1998 na kumaliza darasa la 7. Alisoma sekondari mwaka 1999 hadi 2002 Ndanda Sekondari. Aliendelea masomo ya darasa 13 na 14 Ndanda Sekondari kuanzia 2003 hadi 2005 na akachukua masomo ya fizikia, chemistry na biolojia na alifaulu vizuri sana. Mwaka 2005 maisha yetu na yake kwa kufiwa na baba mzazi Mzee Mohamed Juma Silimu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Na leo nafikiri angefurahi kumwona binti yake amefikia sehemu ambayo yeye angetaka awepo. Mzee Silimu, tunakuambia lala kwa amani, binti yako ameweza kutimiza. Mwaka 2006 hadi 2009 alijiunga na masomo ya chuo cha udaktari kwa ngazi ya diploma Lindi. Baada ya kufaulu masomo hayo, alipata ajira Lindi vijijini katika zahanati ya Mingoyo mwaka 2009. Aliendelea kuhudumu katika hadi 2018. 2013 Oktoba alijiunga na masomo ya udaktari Chuo Kikuu cha Muhimbili Dar es Salaam na alimaliza 2018. Na mimi nakumbuka kwa sababu alikuwa anakaa pale hostel ya Masaki na mimi nilikuwa naishi Masaki, kwa hiyo nilikuwa namuona kila mara. Na alimaliza Septemba 2018.
Akatunukiwa digrii ya kwanza ya udaktari 2018 hadi 2019. Baada ya hapo alirudi katika kituo cha afya Mnazi Mmoja kama daktari ambapo anaendelea hadi sasa. Sasa sisi kama familia kwanza tunatoa shukrani kwa bibi yetu, mama yetu Bitululus na mzee wetu mzee Norbert Achula, Mungu amrehemu aliko. Tunatoa asante kwa watu wote wa Nyangao, na mama anasema kila siku mlitupokea na muda wote tumekaa na nyinyi. Shida zenu imekuwa shida zetu, furaha zenu zimekuwa furaha zetu, matatizo yenu yamekuwa matatizo yetu, mafanikio yenu yamekuwa mafanikio yetu. Watu wa Nyangao, natoa asante sana. Mungu awabariki, na sisi tupo pamoja na nyinyi, tupo pamoja.
Asante, makofi na vigelegele kwa mjomba. Usiondoke mjomba bwana. Yaani inatoka historia na udaktari kwa Rehema, unaona kuja tu, unakuja tu, unakuja. Uprofesa unasogea tu, Rehema hujaweka nukta. Makofi na vigelegele kwake. Basi DJ wangu nirudishie mjomba ili awe anatengenezea dua dua mzuri. Makofi jamani na vigelegele. Twende! Asante. Asante sana, inapendeza kweli kweli. Basi zoezi linalosogea mbele yetu ni ya leo inakuwa ya 2020. Hongera sana daktari, wakati unaingia haujakosea kumleta mfungua shampeni mwenye viwango vyote. Lakini kamati ya vinywaji inaniambia tena na vinywaji vingine vimekuja, wale waliokosa soda wanaotaka kuongeza ziko pale, kwa sababu sasa mfungua shampeni ambaye si mchezo, kitu roho inapenda. DJ twende kazi. Makofi na vigelegele kwake. Makofi na vigelegele kwake bwana. Wewe DJ kamata. Kamata DJ. Kamata. Alafu daktari akapiga tiki. Makofi na vigelegele kwake. Sasa wa Dr. Nolo kaka wa Dr. Rehema ameshusha mizigo miwili. Babu huyu ndo anafunguaje kulia na kushoto. Namuomba msaidizi mfungua champagne yoyote aje ashindane hapa, tufungulie. DJ nisogezee tena mtu wa pili tufungue champagne. Twende DJ.
Pale akina mama Rehema, mke wa Silimu huyo, kamwambie kikwenu kwenu bwana wewe, mambo iko humu kwenye chupa humu mazuri mazuri. Basi taratibu sogea meza ya wazee wetu. Nitaka wacheke, makofi na vigelegele kwao. Alafu geukeaneni kwanza, mwambie piga cheers, sisi ndo mabesti. Glasi zetu mbili zikaungane kama tunavyopendana sisi. Moja, mbili, cheers, makofi na vigelegele. Alafu tunaanza kushushia kidogo kidogo kupata roho. Jamani, makofi na vigelegele kwao. Hapo sasa, naomba wazazi tuinuke, tunaenda kupiga
No matter where you go, remember the road that will lead you home. No matter where you go, remember the road that will lead you home. That will lead you. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, uhambe nami, zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami.
wake wa karibu kweli kweli. Mama Dani, najua na wewe umebalance na shosti wako, lakini rafiki yako wa ukweli Nyangao mpaka Mnazi Mmoja. Karibuni mtuletee zawadi ya mwanzo, alafu tutaendelea na twende.
Nimepita milima na mabonde, Jehova, hapa nilipofika wewe Ebeneza.
Twende.
Ala ajabu,
Kweli, makofi na vigelegele kwa daktari wetu. Lakini cha kupendeza, ndugu zake, majirani zake wakamwambia wewe. Na hapa ndo miaka 5 imehitimishwa. Yameandikwa maneno meupe mazuri kama walivyo. Congratulations Dr. Rehema. Hongera Daktari Rehema, makofi na vigelegele kwake. Sasa kwa merudi ameleta congrats Dr. Rehema. DJ nisikizie sasa Dr. Mlishe mama leo. Ulipoambiwa unaenda Dar es Salaam, mama akasema mimi ndo huku nabaki Nyangao Nyangao. Na uliporudi ukasema mama nimerudi daktari tayari. Basi sogelea kwenye keki utukatie. DJ msindikize. Twende. Wakati anakata keki. Nitakuongoza kwa kukuhesabia hatua kwa teremka kidogo. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukata, makofi na vigelegele kwake. Haya sasa, daktari afundishi kutibu. Basi DJ taratibu waandae mama na mjomba waje kutuwakilisha jioni.
Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi, ishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu.
Naomba mama na mjomba wainuke sasa.
Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi mwengu.
Acha wana
Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi.
Anko sasa.
Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu.
Acha. Bwana Tunarudi sasa.
Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Niwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Haya ndiyo mafanikio ya maisha yangu ya baadaye. Niwe na heshima kwa mkubwa na maisha yangu ya baadaye.
Asante sana. Twende.
Zawadi DJ niletee wafanyakazi kutoka Mnazi Mmoja, kutoka Nyangao, kutoka kote. Twende DJ. Usiondoke. Kamata DJ, kamata kimya kimya. Kamata kimya kimya. Haya, haya ndio mambo ya DJ Tosh. Ana furaha ambayo haipimiki, ana zawadi kwa mtoto wake wa mwisho.
Kitu roho inapenda, wanachiula wote tunakabidhi zawadi. Twende DJ. Twende chiula.
Yesu alisema wacheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao, msiwazuie. Aliyomwenzio muone kama mtoto wako. Endesha gari pole pole, usije kugonga mtoto mbele. Mwenzio muone kama mtoto wako. Endesha pikipiki pole pole, hapo mbele kuna watoto. Mtoto mwenzio muone kama muone na wewe kama mtoto wako. Yuda wanasema mwana wa ndilo wako, kwenye nuru wanasema muone kama mtoto wako.
Miwili mitatu, akianza kulialia mjomba alikuwa anamfungulia muziki alafu anacheza rumba, basi Rehema badala ya kulia anacheka. Makofi na vigelegele kwa mjomba. Na akasema leo nataka nimuonyeshe, najua hatakuwa akumbuki, lakini Watu wangu wa
Watoto wa Jangwani, Yanga da Afrika, makombe ya kabatini hawawezi kufika, mpira unapigwa chini, magoli uhakika, yani dakika 90 tumeshawatundika, wanaona donge hao wanyonge hao Yanga tunaposhinda wanaona donge, Injinia, naomba nikutume unifikishie salamu kwa Dr. Msola na Mtwara, awaambie majirani kuwa Yanga sio saizi yao, Yanga sio saizi yao kabisa, Yanga sio saizi yao.
Chukua nafasi zetu. Nilisema tunabonyeza kidogo tuta.
Wala huna fito za kunitoa majicho bado uko simple unapendeza,
Asante. Basi naomba sasa. Asante. Kwa niaba ya kamati hii bila kutia dawa kwa watu hao ambao hawakukusumbua, ulishauriana nao, karibu kwa neno.
Asante sana. Kwa kweli mimi sina neno jipya. Tuangalie sisi hapa. Hii sherehe ilitakiwa iwe mwezi wa 3, lakini dokta akatuambia ngoja kwanza, mimi nataka nitibu corona, nikimaliza.
Changamoto nyingi, tunataka tumpongeze COVID-19 kama ameingia.
Heshima kwa mama, uliteseka siku ya kunitoa duniani.
Chidachi Aulanga wapi mama mcho Amama Lulunga Aulanga Vino Umoja wa Mataifa Makonde Kizito Vina Nyamata DJ. Nyamata DJ. Nyamata DJ. Nataka ni
Mamangu mpendwa kabisa kwa kunizaa, namshukuru sana sana, Mwenyezi Mungu ambariki. Vile vile nawashukuru wanakamati wote kwa ushirikiano mlioonyesha. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana kwa ushirikiano mlioonyesha. Mwenyezi Mungu awabariki. Jioni ya leo nimeweza kuyakariri. Na washukuru wote kwa ushirika wenu, na washukuru watu kutoka Mnazi Mmoja, kutoka usiku wa Dr. Rehema. Naomba kijana asogee tu, mpambaji, wala msipate shida, hatoki mbali, tuko naye. Mpambaji asogee mbele mwa. Makofi na vigelegele pale. Bwana Nesto Membe ndio anahusika na katika mavazi na ubunifu. Sogea hapa baba, chuma iko. Yaani huyo unapomwona anapotembea hivyo ndo ana design gauni gani ambaye mtu huyo. Namshukuru sana mama mzazi ambaye nimebidi niwe bodyguard hapa. Takuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru DJ wangu anamuita Peter, DJ Tosh, kitoto kutoka nyumbani hapa hapa. Anafanya vizuri. Makofi na vigelegele kwake. Ambayo imepitisha majina hata ya wagombea. Makofi na vigelegele kwa kamati yangu leo. Na mshukuru sana mfungua shampeni mkongwe mzee Ukanga. Mwenyezi Mungu akubariki, ufungue shampeni ndoa yako. Baada ya kuyasema hayo, lakini mambo yake makubwa yanapatikana Mkwaya na Mnazi Mmoja. Ukimtaka quality, mambo yanapatikana. Asanteni wote kwa kushiriki. Basi DJ ninyanyulie mama yangu, nataka nimrudishe akae. Wakati huo dokta utakuja kutufungulia muziki, nyinyi mnapumzika, sisi na jambo letu la wananchi. DJ ninyanyulie mama.
Ninafuta maneno yenu, ninafuta maneno yenu, ninafuta. Nyamazeni kimya, nyamazeni kimya, nyamazeni kimya, nyamazeni kimya. Kimya, alikonitoa mimi ninafuta.
Na burudani ili tuwaruhusu wazee wakapumzike.
Asante. Haya sasa, nataka
Oh baby, niruhusu tufanane, huku nikiamini one day utaniona. Baby, nikikuona napatwa na haja. Baby, nakuwaga kitoto nganga. Tell me, nikipita kwa wakitomi nikande, kwa moto baridi zigande, kama rumba nigande, tuwe wote. Come baby, come baby.
wanyanyue sasa wazazi, tuwasindikize wao wakaende kupumzika. Tunaendelea, vijana watarudi na wazee wanaojimudu kama mzee Ukanga tutarudi, tunasherehekea. Basi kama ilivyo.